من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين، رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Ndugu zangu katika iman na katika msikiti huu wa Aqsa hapa Kariakoo, Dar es Salaam, mtaa wa Nyamwezi, na jana tulianza darsa letu la maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan katika ahkamu siyam, katika mambo yanayohusu kuifunga mwezi wa Ramadhan, mambo gani yanayoikamilisha Ramadhan, masharti ya Ramadhan, vigezo vya Ramadhan, mambo gani ambayo yanayoharibu Ramadhan na mambo mengine ambayo yanahusiana na mwezi wa Ramadhan. Na kama alivyosema Sheikh Saadi hafidhahullah jana, imamu mkuu wa Masjidul Aqsa hapa Makonde, kwamba ni vizuri tusikilize darasa ili tuweze kufunga Ramadhani kwa uhakika, kwa sababu tutakuwa tunajua miiko yote. Jana tuliangalia funga maana yake ni nini kilugha na kisheria. Kisha tukasoma mwezi wa Ramadhani umefaradhishwa mwaka wangapi. Tukasema mwezi wa Ramadhani umefaradhishwa mwaka wa pili wa Hijra katika mwezi wa Shaaban. Tukaangalia nini hukumu ya mtu ambaye anayeacha kufunga mwezi wa Ramadhani akawa ameacha kwa makusudi, tukawa tumeangalia. Sasa leo tunaingia katika masharti ambayo ni ya saumu ambayo tutakwenda nayo kwa siku ya leo. Wanasema ulama, shurutu as-sawm au shurutu sihhatu as-sawm, sharti zinazoifanya funga ya Muislamu, mwanamume, mwanamke, kijana, mtu mzima, funga yake iwe sahihi, lazima iwe imetekeleza masharti yafuatayo. Ndio maana wakasema yushtaratu liwujubi siyamu Ramadhan an tatawaffara al-umuru taliya, ni sharti ili saumu ya Ramadhan iwe ni wajibu kwa mtu na iwe ni sahihi, lazima yatimie masharti yafuatayo. Kwanza, al-Islam, Muislam, yani ili mtu funga yake ikubaliwe kwanza awe Muislam. Fala yajibu saumu ala al-kafir, haipasi saumu kwa ambaye sio Muislamu, ambaye ni kafiri. Bimaana annahu la yutalabu fi dari dunya, yeye halazimishwi hapa kufunga. Kwa hiyo sharti ya kwanza, mfungaji awe Muislamu. Sharti ya pili, at-taklif, inatakiwa awe ameshafikia baligh. Qala al-fuqaha wa yuqsadu bit-taklifi an yakuna al-muslimu balighan aqilan, inatakiwa Muislamu, maana ya taklif kwamba awe ni Muislamu ana akili iliyotimia, lakini amebaligh, akili yake ina maizi kwamba huu ni moto na haya ni maji, hivi sasa ni mchana na hivi sasa ni usiku. Anamjua kwamba huyu ni nani na huyu ni nani, hiki ni nini na hiki ni nini. Awe ana akili iliyoweza kumaizi. Fa in fuqida ahadu hadhaini alwasfaini saqatat sifatu taklif anhu, ikiwa atakosa moja hizi sifa mbili, yani ameshabaligh, amekuwa ni mtu mzima lakini hana akili, ni Muislamu na amebaligh lakini hana akili, Sifa ya kufunga inakuwa inamtoka. Kwa hiyo kufunga kwake si wajibu. Ni kweli Muislamu, chukua mtu ambaye ni mwenda wazimu, ameshabaligh, sawa, lakini hana akili, huyu somu yake siyo sahihi, kwa sababu ameshakosa moja ya zile sharti. Katika hadithi anaisimulia Ali bin Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Abd Manaf ibn Hashim al-Qurashi al-Makki Abul Hasanain radiyallahu anhu, anasema Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, anasema qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume, rufi'a al-qalamu an thalatha, kalamu ya kuandika thawabu au dhambi inasimama kwa watu watatu, haiandiki. Annaim ani naimi hatta yastayqidha, mtu aliyelala mpaka atakapoamka. Amelala, kwa mfano mtu kalala, pameadhiniwa, hakusikia adhana na hakupata mtu wa kumwamsha, na ni kweli kalala kweli, na Allah ni shahidi kwamba kweli kalala, akaamka wakati wa swala nyingine, huyu hana dhambi, kwa sababu yupo katika dharura ya nini? Ya kulala. Itatakiwa atakapoamka pale pale atawadhe, asali, na sala yake ni sahihi, kwa sababu alikuwa amelala. Kwa hiyo huyu kalamu inasimama. Mtu wa pili, Mtume akasema wa ani sabiyi hatta yahtalima au yablugha, mtoto mdogo mpaka atakapokuwa amekuwa baligh. Kwa mfano humu ndani, sote humu ndani katika utoto hatumo tena, tumo watu wazima hivi sasa, na mpo vijana, mpo mabarobaro humu ndani. Kwa hiyo sisi tunatoka katika hukumu hii. Kwa hiyo ina maana kwa hili sisi kufunga kwetu ni wajibu. Sharti ya tatu, wa anil majnuni hatta yaqila, na mwenda wazimu mpaka atakapopata mwenda wazimu mpaka atakapopata akili timamu. Rawahu Abu Daud at-Sijistani rahimahullah. Min huna nastafid, hapa tunapata fundisho kwamba hawa watu watatu funga kwao sio lazima. Sharti nyingine ya tatu katika sharti ambazo mtu funga yake inakuwa ni sahihi, ya tatu, alkhuluwu anil a'dhari almani'a min as-sawm au almubiha lilfitri. Muislamu mfungaji anatakiwa ili funga yake iwe sahihi na ikubalike, lazima kwanza ni Muislamu sawasawa, amebaligh, ana akili timamu sawasawa. Sharti ya tatu, awe ameepukana na nyudhuru zitakazomziwia kufunga, nyudhuru ambazo zitamziwia kufunga au zitakazomuhalalishia kula mchana. Wakasema ahlul ulama, amma al-a'dharu al-mani'a, ama nyudhuru zinazomziwia mtu asifunge, upande wa kina mama, atalabbusu bilhaidhi, mwanamke ikiwa yupo katika ada yake ya kike hatakiwi kufunga. Hili ni jambo tufahamu sisi tuliooa, lazima ulifahamu. Kwa wale vijana ambao bado hamjaoa mwezi kuyajua hayo, hapo baadaye mtajua, lakini jueni akiba tu. Wanasema akiba haiozi, akiba haiozi. Wale vijana ambao hawajaoa bado wana boxer, feko, ntoyo, sawa, au tulieni tu, hamjajua chochote. Na ukitaka kujua uwezo wa akili yako wewe oa. Ukitaka kujua kwamba una akili, oa. Yaani ndoa inakufanya uwe na akili, na kama hujaoa huwezi kujua, sababu ndoa inahitaji umakini wa akili. Ndoa inahitaji umakini wa akili, lazima. Leo nilikuwa nazungumza na wanafunzi wangu pale Mkwajuni shule Ridha, nilikuwa form 6, nazungumza na wanafunzi wangu wavulana na wasichana, naambia ukitaka kujua akili yako imetimia oa. Ukitaka kujua una dosari ya akili basi usioe. Nikawa nawaambia watoto wa kike, ukitaka kumjua mumeo ana huzuni ama hana huzuni, Mwangalie sehemu zifuatazo. Kwanza angalia bapa lake la uso, halafu muangalie macho yake, muangalie pua lake, muangalie mdomo wake, muangalie masikio, uangalie na koo. Hizi sehemu zinakupa picha kwamba jamaa ana furaha au hana furaha. Sababu kuna watu wengine akiwa na jambo linamkera kila wakati utamkuta kuna mwingine utamkuta analambalamba mdomo tu kama kuna asali. Bwana vipi? Asema wewe niache tu. Kwa hiyo hizi ni sehemu ambazo mwanamke anaweza akamjua mumewe. Akiingia ndani tu anajiandaa kwamba huyu jamaa yupo vipi. Sasa atalabusu bilhaidhi ni mwanamke kuwa katika ada yake ya kike, au nifas, au kuwa katika ada ya uzazi, amejifungua, yupo katika ile damu ya uzazi. Juz'an min ajza'in nahar, ina maana amefunga, ilipofika saa 5 asubuhi akatokewa na ada yake hii ya kike, funga yake pale pale imeharibika na hana dhambi, anaruhusiwa kula mchana na kunywa. Hapa kuna angalizo, tambihi. Akina mama wengi wanashinda na njaa. Akina mama wengi wanashinda na njaa, wanaogopa kula. Sawa, ni khiari yake, lakini kula, kunywa, na kama ni kula kwenyewe, kula ndani. Lakini watoto wenyewe wa siku hizi wa www.com, wa Google, unaweza kuwa unakula, mtoto wako mwenyewe anaweza kachukua simu, mama anakula mchana kobe, mama huyo, afu kashtuka mtoto mwenyewe kairusha. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani wakati mwingine tuwe makini na simu na hawa watoto wetu. Si mwezi wa Ramadhani, hata chumbani unaweza kukuta kitoto kidogo tu kinachezea simu, unavaa vaa nguo, unajiandaa kupiga picha mahali, alafu picha ikaruka. Kwa hiyo tuwe makini sana, watoto wenyewe hawa ni kizazi cha www.com. Kwa ina maana mwanamke akitokewa na ada yake ya kike mchana wa Ramadhani, ima ni ada ya kila mwezi ama amepatwa na machungu pale pale akajifungua, ama anapelekwa hospitali kwa ajili ya kujifungua, saumu yake imeharibika, atalipa baada ya Ramadhani. Hii ni sababu ambayo inamfanya mtu asifunge ama inamhalalishia kula mchana. Sababu ya pili inayomfanya mtu, inamziwia mtu asifunge, ya pili, al-ighma'u, ni mtu kupatwa na mwanguko wa akili, kifafa. Allah atuhifadhi. Awil junun almutbiq, ama wenda wazimu ule ambao ni mzito, fil yaumi kulli, yani amepatwa na wenda wazimu mchana mzima, akatokea ameamka amefunga mzima, ilipofika tu asubuhi akapatwa na wenda wazimu, sawa, akawa chizi chizi kabisa, chizi kabisa, akawa hajitambui, apelekwa kwa madaktari, wanathibitisha kwamba huyu ni mwenda wazimu. Yule funga yake imeharibika, kwa sababu lazima apate tiba, kwa ina maana itabidi anyweshe dawa. Wakasema fa in afaqa, huyu mwenda wazimu na huyu mwenye kifafa, kama atazinduka, amezinduka, walau lahdhata minan nahar, hata kama sehemu kidogo ya mchana, saqata aludhuru, udhuru ule wa kula mchana utaondoka. Wa wajaba imsaku baqiyatul yawm, itampasa ajizuie siku iliyobakia. Kwa mfano amedondoka kidogo tu, chop, jamani, amedondoka akapiga miguu akapiga miguu akapiga miguu, ama ameingia na ndawazimu pale pale, angalia nyota hiyo, nyota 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 hiyo, au ndege ndege huyo, au akawa na, alafu kidogo wamemdhibiti ama ametibiwa, akarudi, alikuwa bado hajala chochote, akarudi yuko sawa sawa, basi ataendelea na funga yake. Hizi ni nyudhuru zinazomfanya mtu asifunge. Unakwenda katika nyudhuru ambazo zinazomhalalishia mtu kula mchana, al-a'dharu al-mubiha lil-iftar, nyudhuru zinazomhalalishia mtu kula mchana. Ya kwanza, al-maradhu, ni ugonjwa. Mtu amepatwa na ugonjwa, Alladhi yusabbibu li sahibihi dararan shadida, ugonjwa ambao unamsababishia yule mfungaji madhara mazito, au alaman, au anasikia maumivu makali, au inziajan shadidaini, ama anasikia yani maumivu ambayo yamechanganyika pamoja na mambo mengine, huyu analazimika kula. Amma inishtadda almaradu au alalamu, kama maradhi yakimzidia, maradhi yamemzidia na maumivu yamemzidia, wa khashia ala nafsihi alhalak, akahofia kwamba nikiendelea kufunga nitaumia, nitasababisha matatizo mengine, wajabal fitru inda idhin, inampasa ale mchana pale pale. Hiyo ni sababu ya kwanza inayomfanya mtu awe ni halali kuweza kula mchana. Sababu ya pili, kwa wale ambao mnakwenda mpirani kuangalia ligi, sawa, haya ni maradhi. Kuna wengine mnakwenda mnajisababishia madhara tu. Kuna wengine wanajiangusha comedy, si mgonjwa kabisa, lakini anafanya comedy, na ni makosa ndugu zangu, ni hatari kujisingizia ugonjwa wakati huna. Mungu anaweza akakupa ugonjwa ambao madaktari wote duniani watashindwa kukutibu. Sababu ya pili inayomhalalishia mtu kula, as-safaru tawil, ni safari ndefu, alladhi la yaqillu an 83 kilometra, safari ambayo haipungui chini ya kilomita 83. Na hizi kilomita 83 ndio takriban wanachuoni wa fiqh wameziwekea kwamba unaweza ukapunguza swala au ukakusanya swala. Kwa ina maana kama mtu anasafiri kilomita 83, sawa, huyu anaweza akala mchana, lakini pamoja na kuwa ruhusa ipo jamani, basi tujiongeze, tuache kujilegeza. Una afya nzuri, na usafiri wenyewe siku hizi gari, ndege. Kwa mfano mtu anatoka Dar es Salaam hapa anakwenda Mombasa na Tawakkal au Tahmid, anaondoka saa 12 hapo jioni, asubuhi. Tanga ataingia saa 5 asubuhi, atapumzika pale kidogo, Kange pale stendi, sawa. Mombasa ataingia saa 10. Ni kweli ni msafiri, lakini Dar es Salaam Mombasa ama Dar es Salaam Nairobi, ni kweli kilomita 83, lakini tujaribu kujikaza angalau. Lakini wakasema bisharti an yakuna safaran mubaha, iwe ni safari ya halali, sio unakwenda kuangalia ligi ya Simba na Yanga Dodoma. Tumeelewana vizuri? Au unakwenda kuangalia Gor Mahia na timu gani? Gor Mahia na timu gani? Shasahau timu, naikumbuka na FC Leopard. Sawa. Kwa mfano hawakuchezea Nairobi, wanakwenda Mombasa. Wewe unasafiri kutoka Nairobi kwenda Mombasa, unakula mchana, ukiulizwa unasema mimi ni msafiri. Ile safari sio halali, unakwenda kufanya nini? Tumeelewana vizuri? An yakuna safaran mubaha wa bisharti an yastaghriqa as-safaru sairu al-yawm, ile safari ichukue sehemu ya siku nzima. Wakasema amma in asbaha saiman, sikiliza vizuri, kama mtu ataamka amefunga, yani uliweka nia usiku na ukaamka baada salatu alfajiri, ni kweli umekula daku saa 10 umeamka umefunga, wa huwa muqim, lakini si msafiri na hakuwa na nia ya safari na hakuwa na habari ya safari. Thumma ahdatha safaran athnaa an-nahar, kisha akazua safari, nataka niende zangu Chalinze, nataka niende zangu Dodoma, nataka niende zangu Arusha au niende Tanga, anaondoka mchana, ama naondoka zangu hapa niende Nairobi, niende Mombasa, niende Uganda au niende Bukoba au niende Mwanza, ni mchana, sawa, ni mchana. Lam yajuzil iftar, huyu hatolazimika ale mchana, lazima afunge.
Kwa hiyo hawa watalazimika kuja kulipa haya masiku baada ya Ramadhani. Baada ya hapa, ndugu zangu, tunakwenda katika sehemu yetu ya pili kwa siku ya leo. Tunakwenda katika arkanu saum, nguzo za funga. Jana tulitoa mfano wa hizi nguzo hapo, naziona hapa msikitini kuna nguzo ngapi? Tatu. Moja, mbili, tatu. Na pale kwenye saa ile ni nguzo, ile ni nguzo, ina maana ni nne. Hizi nguzo ukizivunja, hili paa litakuwa na nguvu? Halina nguvu? Halina nguvu. Na msikiti utakuwa hauna sifa kuswaliwa. Sawa? Kwa hiyo kila kitu kina nguzo. Sasa saum ina nguzo zake. Nguzo ya kwanza ania, ni nia. Ni nia. Lazima wakasema wa hiya qasdu siyam, ni kuweka nia ya kufunga. Wa mahalluha alqalbu, pahala pake ni moyoni. Lakini katika vitabu vingine hasa vya fiqh vya Kishafi wanasema watalaffudhu biha sunna, baadhi ya vitabu. Katika mambo masala kama hizi, ndugu zangu, tusipoteze muda kuanza kubishana au wananuia ama hawanuia. Wewe unataka kunuia kwa sauti ya Allah, nao wananuia kimya kimya, ya Allah, tufunge wote pamoja, tuache kupoteza muda. Sawa jamani? Unakwenda katika msikiti wananuizwa, wewe hunuii kwa sauti, basi kauka. Ukifanya leta tabu, watu watakudunda. Na ukidundwa usidhani umedundwa kwa sababu ya Allah, umedundwa kwa sababu ya upuuzi wako. Tumeelewana vizuri? Ukienda katika misikiti ya watu, punguza mbambamba. Usiwe na mbambamba nyingi, umesikia? Unaweza ukajikuta unavalia viatu pale Big Bone, maana utaondoka spidi. Bana ndio wale wale huyo. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo awalan an-niyya ni nia. Na nia ni nini? Wanachuoni wa fiqh wanasema wa hiya qasdu siyam, nia ni kuleta nia ya funga. Wa mahalluha, pahala pake ni moyoni. Wakasema wala taktafi bil lisan, haitosheki tu kutamka. Si kuna mtu mwingine anaweza akasema, maana ukweli mimi na wewe tuko pamoja, lakini je, moyoni mpo pamoja? Eti msemaje? Naam, moyoni wako pamoja? Hapo hawako pamoja. Kuna mithali moja, ushairi mmoja wa Kiarabu unasema, idha raaita nuyubal asad barizatan fala tadhunnanna anna al-laytha yabtasimu. Ukimkuta simba kapanua kinywa hivi, meno yako wazi, usidanganyike ukadhani simba anatabasamu. Tangu lini simba akacheka? Simba anacheka? Inawezekana anakuchekea hapa, lakini anakutafutia timing. Akikupatia nafasi tukakuondoa. Kwa hiyo pahala pake ni wapi? Moyoni. Lakini nakariri tena, tusibishane sana. Inawezekana anaweza katokea mtu akaanza kusema huyu shekhe bana sijui vipi, sijui vipi. Hapana jamani, tusibishane. Wewe nuia kimya kimya sawa, wewe nuia kwa sauti sawa, wote mpo sahihi. Tumeelewana ndugu zangu? Lakini katika hii nia, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hadithun sahih akhrajahu ad-Daruqutni rahimahullah wa qala ruwatuhu thiqat. Qala sallallahu alayhi wasallam man lam yubayyit as-siyama qabla al-fajr fala siyama lahu, yule ambaye hakulala na nia ya funga ya Ramadhan, ikifika asubuhi funga yake haipo. Kwa hiyo ni vizuri ulete nia usiku, hata saa 10 wakati wa daku. Wakati wa daku lete nia, itakuwa ni vizuri sana. Hiyo ni nguzo ya kwanza ya funga. Wanasema nguzo ya pili, atabyitu, ni kulala na nia. Ndio maana utaona misikiti mingi sana huwa tunanuizwa ama watu wananuizwa wakati baada ya sala nini? Isha. Lakini jamani, hebu tuseme ukweli, miaka yote hii ikishafika Ishai, imamu atakishatoa salamu, salamu alaykum wa rahmatullah, Salamu alaikum warahmatullah. Utaona maamuma wakimwona imamu kachelewa wanamwekea mikono namna hii, wanamwambia yani leo hatunuii jamani, hatunuii. Ah, basi sio tabu, nawaitu nawaitu, soma ghadin soma ghadin, an adai, mpaka mwisho, alhamdulillah. Hao wanakwenda kuangalia ligi. Yaani kuna watu wao shida wanuie tu basi, wakitoka hapo wanakwenda kwenye draft, wanakwenda kwenye dhunna, wanakwenda kwenye pool, wanakwenda kwenye karata. Alafu mnajua wanamume kwenye karata mnaoana. Eti kweli si kweli? Naam? Eti wanasemaje sheikh? Kwenye karata watu wanaoana waoana. Si kuna mzungu wa pili na mzungu wa tatu. Mwanamume anamuoa mwanamume mwenzake. Na siku nyingine mke wa mtu anaolewa na mijamaa inashangilia pale, kaolewa, kaolewa. Na jamaa linafurahi tu kwamba limeolewa kwenye karata. Alafu ukija kwenye draft mtu kaliwa. Eh bana, umeliwa mara ngapi? Ah, mara mbili tu nimeliwa. Yaani mtu analiwa mara mbili. Ukimwambia huku umeliwa anakasirika, lakini kwenye draft umeliwa, asema ah, hajanila vizuri huyu, napambana naye vizuri vipi? Sijui mmenielewa? Jamani, kuna michezo mingine naomba tuiache. Pool, draft, karata ni aina ya michezo ya kamari. Betting sports. Kuna mkeka. Mahali mnaujua mkeka? Hujui?
Wallahi sijui.
Hujui? Mahali mkeka hujui?
Mbona utaji mpira?
Wala
Mpira unaingia kwenye mpira. Mbona utaji mpira?
mkeka si ule wa kulalia? Sio huo maalim. Mkeka sio ule wa kulalia.
Mbona utaji mpira unaingia kwenye mpira?
Eh bana, eti mkeka nini? Na? Ah? Ni kamari. Mkeka wenyewe hasa ni nini? Ni karatasi yenye nini? Sikiliza vizuri. Ya maneno au majina ya timu. Sawa? Na kuna mkeka wa buku na kuna mkeka wa jelo. Mkeka wa shilingi 1000 ya Kitanzania na mkeka wa jelo ya Kitanzania 500 ya Kitanzania. Sio Kenya itakuwa shilingi ngapi? Eti 1000 ya Tanzania Kenya shilingi ngapi?
Kama 50,
Naam?
kama shilingi 50.
Shilingi 50 au shilingi 100?
1000 ni sawa na shilingi 50 kupungua kidogo,
Itakuwa 18,000 ya Tanzania.
1000 ya Kenya.
Nasema 1000 ya Tanzania Kenya shilingi ngapi?
Ni sawa na shilingi 50.
Ni sawa na shilingi 50. Toba ya Rabbi. Allahumma fil lahu warhamhu. Hela yetu Allahumma fil lahu in kana muhsinan fazidi fi ihsani. Sawa. Sasa watu wanakula mkeka. Jamani, hii ni kamari, acheni wa Tanzania, Waislamu wenzangu na Waislamu wenzangu huko Kenya, Mwandoni, Bakarani waache, Mwazemba kule, Duruma waache, Savo waache, Majengo kule, msikiti wa Sudi kule waache, Birikao bondeni pale waache, Shibu, Mwembe Tayari waache. Hii yote ni kamari, ni haramu Muislamu kucheza vile. Halafu ukibeti, kawaida unapobeti lazima ubetuliwe. Eti mnasemaje? Ukibeti unafanyaje? Si kuna wakati unabetuliwa? Kubetuliwa maana si unaliwa. Acheni tukubaliane Waislamu, 90% wanaocheza betting ni nani? Waislamu. Ni haramu mchezo ule, tuuache. Mpira tuendelee kupenda. Sawa, sikulezi kulazimisha kukataza usipende Man U, Liverpool, Chelsea, Real Madrid, sikukataza. Simba, Yanga wapende, lakini ukifika kwenye kamari stop. Alafu kuna ile inaandikwa Sports Pesa, ile ni kamari, ile ni kamari. Mimi ningewashauri ndugu zangu Waislamu, hasa Waislamu, mnapovaa t-shirt Angalieni kwanza na mnachoki. Kuna t-shirt moja nimemkuta juzi Kinondoni, t-shirt huku nyuma imeandikwa dog. Dog. Sasa nikanajiuliza hii t-shirt ndiyo dog au ya mwenyewe ndiyo dog? T-shirt ndiyo mbwa au ya mwenyewe ndiyo mbwa? Lakini amevaa anaonekana kiushikaji ushikaji. Mtoto wa kiume amevaa t-shirt hapo imeandikwa woman. Hebu tuseme kweli, woman ni nani kwa Kiswahili? Na lakini kavaa mshikaji. Sasa unajimuuliza, wewe unavaa hii t-shirt wewe shosti? Sio, mmenielewa? Si mnaelewa maana ya shosti? Naomba Waislamu, hebu tujitambue kidogo. Leo nimesali adhuhuri pale Mkwajuni, kuna mtu alikuwa amevaa t-shirt imenisumbua sana ile maandishi. Kwa sababu lazima ni maana yake utaswali muda wote umefumba macho namna hii. Allahu Akbar. Sema Allahu liman hamid. Itakuwaje? Lazima uangalie. Sawa. Kwa hiyo at-tabit, nguzo ya pili ni kulala na nia. Sawa. Nguzo ya tatu, al-imsaku anil muftirat, ni kujizuia kutokana anil mufattirat, vinavyofunguza, vitu vinavyofunguza ambavyo al-aklu washurb ni kula na kunywa, kula kunywa. Idha kana amdan, ikiwa mtu amekula kwa makusudi, mahma kana al-maakulu au al-mashrubu qalilan, vyovyote vile itakavyokuwa kile kinacholiwa au kinachonywewa ni kidogo. Fa in nasiya, ikiwa umesahau, fa in nasiya, ikiwa amesahau, annahu saimun, huyu mfungaji amesahau kwamba kafunga, akala au akanywa, lam yuftir au lam yaftur, bado hajafungulia, mahma kathura at-ta'am au ash-sharab. Kwa mfano umeamka ushapiga juice, ushakunywa kama glasi nzima, afu jamaa, oya mwanangu wewe si umefunga wewe? Ah, kwani Ramadhani leo? Ndio, tena Ramadhani ya kwanza bana. Astaghfirullah alazim. Usitapike, acha. Kweli umesahau. Maanake kuna mtu mwingine anajisahaulisha, bana nimesahau. Kwa hiyo mtu akisahau sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi anaisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema man, muislamu yoyote, nasia, atakayesahau, wa huwa saimun, hali ya kuwa yeye amefunga, fa akala, akala, au shariba, akanywa, faliyutimma saumahu, aendelee na funga yake, fa innama at'amahu Allah wa saqa, hakika Allah ndiye aliyempa chakula kile na ndiyo aliyemnyesha. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ina maana funga yako ile ni sahihi. Hivi mpaka unamaliza msosi hujakumbuka? Tunasemaje bwana? Mpaka unamaliza msosi, chips, hujakumbuka? Sema astaghfirullah, astaghfirullah, alhamdulillah, shashiba, lakini ulikuwa umeshasahau. Haya, sasa ikiwa mtu amesahau, sawa, hamna tatizo. Kujizuia na vitu vinavyofunguza. Jambo la pili, wusulu aini ila aljawfi min manfadhin maftuh, ni kuingia kitu mpaka tumboni katika matundu yaliyoko wazi. Yani mtu imeingia kitu katika matundu yaliyoko wazi. Wakasema wanachuoni, wal maqsudu bil ain, na kinachokusudiwa kwamba kuingia kitu ni nini? Shay'un tarahu al-ainu, ni kitu ambacho mtu unakiona. Kwa mfano kinakuja, kwa mfano siku nyingine nzi au mbu una nini kimeingia. Wal jawf, jawfu ni nini? Ad-dimagh, kimeingia mpaka kufika kwenye ubongo tuseme, au mawara al-halq ila al-maida wal am'a, yani mtu amemeza au kimeingia kitu mpaka tumboni. Kwa hiyo ina maana vitu matundu yaliyoko wazi ni nini? Wanasema ni pua, masikio na mbele na nyuma kwa mwanamume na mwanamke. Haya ni matundu yaliyoko wazi. Almanfadhul maftuh huwa alfamu, mdomo po wazi, Wal udhun, masikio mawili, maji yanaweza kaingia. Wal qubul, sehemu ya mbele kwa mwanamume au kwa mwanamke. Wadubur, sehemu ya nyuma kwa mwanamume au kwa mwanamke. Hivi ni vitu ambavyo ni sehemu ambazo zinaweza zikasababisha mtu kufungulia kwa sababu zipo wazi. Wakasema haya matundu yakiwa yapo wazi yanaweza yakamfanya mtu asiwe nini? Yakamfanya mtu akaweza kufungulia. Kwa leo tuishie hapa mpaka tutakapokutana kesho insha Allah, yaumur rubu au yaumul arbia, siku ya Jumatano. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.